Endelea na somo letu ambalo tuko kipengele cha sita, somo linalosema nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Na tuliendelea kuzungumza juu ya madhara mengi ambayo yanajitokeza katika maisha ya watu yanayotokana na marafiki au watu wa karibu, sawasawa na Biblia inavyosema. Adui yako ni yule aliyoko nyumbani mwako, maana yake adui ni yule aliye karibu na wewe. Na tukatoa mifano kadhaa, wewe huko mji fulani na wengine wako miji mingine. Tukasema hakuna adui anayeweza akatoka mji mwingine akaja akakushambulia wewe. Maana yake tukajifunza kuwa adui ni yule anayekujua vizuri, ndiye anayeweza kukuangamiza vizuri na ukapotea kabisa. Na tukatoa mifano mingi kuwa maisha ya watu wengi vile yalivyoangamia, uchumi wa watu wengi vile ulivyopotea, haleluya, maisha ya watu wengi yalivyoyumba na yakaangamia kabisa, ndoa za watu wengi zilivyoharibika, kazi za watu zilivyopotea, watu kufukuzwa kazi. Tafsiri yake tunaona ni watu wa karibu ndio wanaofanya hiyo kazi. Tukatoa mifano kwenye familia ya Yakobo vile ambavyo ilikuwa, tukatoa mifano kwenye watoto 12 wale wa Yakobo waliozaliwa 12 na mmoja wao akaitwa Yusufu, na vile ndugu walivyomshambulia wakamuuza, wakatoa taarifa kwa baba yake kuwa amekufa kwa ajili ya kile alichokuwa nacho. Jamani, haleluya! Na tukaendelea kujiuliza tukasema, hivi ni nani anayeweza kubeba taarifa yako akatengeneza taarifa mbaya juu ya maisha yako akaipeleka mtaa wa pili? Tukagundua wale watu mnaokaa nao pamoja. Lakini tuliendelea kujiuliza, jamani, haleluya, tuliendelea kujiuliza ni nani anaweza kuumia kwa wewe kukosa kazi? Yaani umekosa kazi halafu rafiki yako anaumia wewe kukosa kazi. Haleluya. Tukajiuliza maswali, ni nani rafiki aliye mwema juu ya maisha yako? Nataka upunguze aina ya marafiki, upunguze aina ya watu. Kuna watu unakaa nao ni wachawi, so wachawi wa kuruka na ungo, lakini wachawi kwenye vinywa, ni wachawi kwenye kufikiri, ni wachawi kwenye kuhisi. Haleluya. Ni wachawi kwenye kuanza, ni wachawi kwenye kuongea. Haleluya. Unaweza ukawa una sifa nzuri, lakini rafiki yako anaweza akawa shahidi wa mabaya, anaweza akaiharibu sifa yako kabisa, ukapotea kabisa, usionekane milele yako yote. Maana ni nani anayetaka kukujua? Kama kuna mtu anataka kukujua, maana yake anatakiwa atafute mtu anayekujua, na anapompata anayekujua anamhoji juu ya mambo yako, na huyo anayehojiwa juu ya mambo yako anaweza kukubomoa na usiinuke tena. Kila utakapoomba kazi watasema tunaijua tabia yako. Kila utakapofanya biashara watasema tunaijua tabia yako. Kila mchumba anayekuja anataka kukuoa watasema tunaijua tabia yako. Unajiuliza, ni nani aliyepeleka hiyo taarifa mbaya kwenye masikio ya watu? Ghafla hauelewi, tabia ile hauna, lakini ghafla ile tabia inatembea, watu wana tabia yako kwenye mitaa ya kwao. Nani alipeleka hiyo taarifa? Maana yake ni watu wanaokujua, na kati ya watu wanaoaminika ni wale wanaokujua. Mtu anapotaka kujua wewe ni nani, wanauliza mtu anayekujua. Kwa hiyo maisha mengi ya watu yamekaangwa na marafiki. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe sana. Somo hili tunaendelea nalo ili tuweze kupata maombi mazuri, tuweze kupata neema kubwa ambayo inaweza kukupunguzia watu wabaya kwenye macho yako. Watu wabaya hawajawahi kukufurahia milele, wanakuchekea kwa jinsi ya kibinadamu, lakini kwa jinsi ya kiroho wanakutafuna. Watu wabaya hawajawahi kuja na sura iliyoonyesha ubaya, watakuja na wema juu ya maisha yako, lakini utakapoinuka unatembea umegeukia kule, wanakuchoma na mshale. Ndivyo ilivyokuwa kifo cha Abineri mwana wa Neri, mkuu wa majeshi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Na mimi hii mifano na kutolea mifano halisia. Biblia inazungumza kipindi kile wakati Abineri anakufa, taifa la Israeli lilikuwa kwenye vita, wakapigana vita na majeshi ya jirani na majeshi ya mataifa mengine, lakini ilifika mahali wakatangaza yale mataifa yote, wakatangaziana, haya ni majira ya amani, kwa hiyo tuweke silaha zetu chini tupumzike. Itakapotangazwa vita, kila jeshi litainuka na majeshi yake na vita, ili kupigana vita na taifa watakalokuwa wameinuka kupigana. Mtu mmoja adui wa Israeli akainuka akaenda kwa Abineri mwana wa Neri, kwa sababu ni wakati wa amani. Biblia inasema akamdanganya kwamba twende tukatembee, twende tukafurahi, twende tukale maisha. Akajifunua kama rafiki. Kumbuka somo linasema ni nani rafiki mwema juu ya maisha yako. Ninasema na wewe dada, ninasema na wewe mama, ninasema na wewe kijana, nataka nikuonyeshe adui wa maisha yako, sio shetani, ila ni huyo mtu unayekaa naye hapo karibu. Jamani, haleluya! Kwa hiyo wakamchukua Abineri, na Abineri huyo mtu alikuwa anamjua. Kama asingekuwa anamjua, hangeweza kumshawishi kama rafiki wakafanye maisha, hangeweza kumwelewa anachosema. Biblia inasema wakakubaliana, wakaondoka, wakaenda walikoenda, wakaenda akamnywesha pombe huyu yule wa majeshi. Kumbe yule alifanya gharama ya kumpa vitu anavyovitaka ili apate kutimiza anachotaka. Na ndivyo ambavyo wengi wameuawa. Wakati anapotaka mtu kukuangamiza, lazima kuna wakati atakutengeneza urafiki kwa vitu, atakupa na kanga yake, atakupa na 500 yake, atakupa na soda yake, atakutengenezea urafiki mkubwa hata usielewe kama ni yeye, kumbe anayawinda maisha yako. Sijasema kwamba ni wote wanaokununulia chochote wana ubaya juu ya wewe, lakini wengi wao wana malengo mabaya. Abineri alipochukuliwa, Biblia inasema wakafika kule walikokuwa wanaenda, akaenda akalewa. Alipolewa, wakati wanarudi, ametangulia mbele Abineri. Kumbe yule alikuwa ameficha mkuki wake kwenye nguo, lengo lake anaitafuta roho ya Abineri. Amemtendea mema, lakini nyuma yake kuna mauti. Amemfikirisha mema, lakini nyuma yake kuna kifo. Mtu wa watu Abineri mwana wa Neri, aliyetegemewa na majeshi ya Israeli, aliyetegemewa na Sauli, aliyetegemewa na Daudi. Haleluya! Biblia inasema wakati ametangulia mbele, yule adui aliyejifunua kama mwema akampiga mshale wa mgongo. Abineri mwana wa Neri, kamanda wa majeshi, akapoteza maisha. Daudi anasikia ile taarifa ya kwamba Abineri mwana wa Neri amekufa, wamempeleka kwenye makaburi, wamemzika Abineri. Daudi alilia kilio kikubwa. Thamani ya Abineri ilikuwa ni kubwa mbele za macho ya mfalme Daudi. Alilia kilio kinasema hivi: Abineri mwana wa Neri, kamanda wa majeshi, kwa nini umekufa kifo kama wafavyo wapumbavu? Wewe ni mkuu wa majeshi, ulitakiwa uelewe hila za hawa watu, haijalishi ni wakati wa amani. Kwa hiyo alitafsiri kwamba Abineri mwana wa Neri amekufa kama wafavyo wapumbavu. Kwa hiyo dunia inawatenda watu mabaya, dunia inawaharibu watu kupitia watu. Haleluya! Juzi nikasema, je, ndoa yako inaharibika na yamkini hujajua inaharibikia kutoka wapi? Nisikilize, haiharibiki kwenda mbali, inaharibika kutoka hapo ulipo. Marafiki zako sita ulionao, marafiki zako watano wanaiharibu ndoa yako. Ndio wanaopeleka taarifa mbaya kwa mumeo, ndio wanaopeleka taarifa mbaya kwa mke wako. Mlikuwa mnapendana, ghafla mmetawanyika. Mlikuwa mnapanga mipango kwa pamoja, ghafla imetawanyika. Mlikuwa mnatembea pamoja, ghafla mmetawanyika. Mlikuwa mnaitana majina mazuri, ghafla hamuitani. Biashara zenu zilikuwa zinaenda sawasawa, ghafla haziendi. Mlikuwa mnaendelea kupata uchumi mzuri, ghafla uchumi umekufa. Mlikuwa mnaendelea kuonana kuwa watu ni wema, ghafla kila mtu ndani hawaaminiani. Tokea ni nini? Shida ni nini? Shida ni hawa watu ulionao. Jamani, haleluya! Na wakati mwingine umejiamini, Wamekuzungumzia kwa lugha nzuri, wamekupa na pole, wamejaribu kutoa na machozi, wamelia. Wanafiki hao, waongo hao. Oh, haleluya! Hao ni waongo. Waangalie sura wanayokuja nayo na sura wanayoondoka nayo. Mimi nilikwambia kwa mfano, unapowatabiria ya kwamba nataka niende nikafanye kazi Ujerumani, waangalie usoni kwao wanasemaje. Kuna mwingine anaweza akasema mm. Unamuuliza kwa nini umeguna? Maana yake anatamani isiwe wewe, iwe yeye. Jamani, haleluya! Kwa hiyo aina ya wanadamu tunaoishi nao ndio wanaopelekea anguko la maisha ya watu wengi. Na mimi nasema na wewe kijana wa kike, nasema na wewe kijana wa kiume, nasema na wewe baba, kuna wakati umetoa siri zako za muhimu, watu wamekuloga. Kuna wakati umetoa siri zako za muhimu, watu wametapanya maneno mabaya, hata hizo siri zako zimekosa tena nguvu ya kuendelea. Kuna wakati ulikuwa na mchongo wa maana, ghafla umezungumza na watu wabaya, wamekunenea katika njia panda zako, huwezi tena kuendelea. Watu hao wewe ambao unawaamini. Viko vitu, baadhi ya mambo unatakiwa kufa nayo. Yapo maono ambayo hutakiwi kuyasema mpaka yaanze kufanya kazi. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Kuna baadhi ya mambo ambayo hutakiwi kuongea na watu, kwa sababu asilimia kubwa hakuna watu walio wema. Asilimia chache sana watu ni wema. Kwenye watu 100 unaweza kumpata mtu mmoja aliye mwema katikati yao. Ndicho kilichotokea kwenye familia ya Daudi, ndicho kilichotokea kwenye familia ya Sauli, sio ya Daudi. Saa ya vita ya Daudi na Sauli alitokea mtu mmoja tu anaitwa Nathani, aliyepigania maisha ya Daudi kwenye mapambano makubwa. Uliona vita iliyokuwa inaendelea kwa Daudi, wako watu walioinuka wanaomjua Daudi, wanamwambia Sauli, Daudi anakuonea hila, Daudi anakuonea fitina, Daudi anakuonea uharibifu, na Daudi amekupangia kifo, mfalme Sauli. Kwa hiyo Sauli akainuka naye bila kujua, akainuka kupigana na Daudi asiye na hila mbele zake, asiye na ubaya mbele zake. Vikapiganwa vita visivyo na sababu. Oh, haleluya! Akasumbuliwa Daudi bila sababu, akawa mkimbizi, akakimbia maeneo mengi. Haleluya! Akaacha kufanya majukumu aliyopewa na Bwana, akawa anakimbia kimbia, anamkimbia Sauli. Anajiuliza, vita iliyopo kati ya mimi na Sauli ni nini eti? Haleluya! Anauliza moyo wake, kumbe kuna watu wanachochea, wanasema Daudi anataka kukua, Daudi anataka kiti. Haleluya! Kumbe Daudi huo moyo hana. Vita vingi katika maisha yako vimesababishwa na watu unaokaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona Daudi kuna mahali anajiuliza, hivi Sauli kwa nini ananitafuta mimi kama kunguni, ananitafuta mimi kama kiroboto? Hajaelewa nina nguvu, naweza nikainuka nikammaliza. Kilichomsaidia Daudi alisema, huyu ni masihi wa Bwana. Watu wanaotafuta mimi nikosee katika jambo hili, sitakosea. Oh, haleluya, sitakosea kabisa. Saa ilifika, Daudi alimuona Sauli yuko amekaa amelala, wakaenda wakachukua gudulia na mifumo yake, alafu akaita Abineri, umeacha mfalme angeuawa, hebu angalia. Akawa amekata na pindo la vazi lake. Daudi akasema, sina mabaya juu ya wewe, ila watu wanakufanya mimi nionekane mimi niwe mbaya kwako Sauli. Sina ubaya mbele za macho yako mfalme. Ndipo mfalme Sauli alianza kuelewa kuwa Daudi hana ubaya juu ya moyo wake kwa ajili yake. Kwa hiyo alikuwa anashindana na mtu asiye na ubaya, alikuwa anatamani amuue mtu asiye na ubaya. Na ndio maana kuna wakati mnaweza mkatengenezewa mafarakano na mtu wa muhimu. Watu wameelewa huyo ni mtu wa muhimu kwako, wamekutengenezea mafarakano ili umkose huyo na maisha yako yachelewe kwenda. Maana kila mtu ana watu wanaoweza wakatimiza ndoto na maono, na wametengenezewa bahati mbaya kwa watu. Umefarakanishwa na watu wa muhimu, nao wamefarakana naye. Oh, haleluya! Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwanadamu anapotea kwa sababu ya watu anaoishi nao. Na mimi leo nilitamani nikwambie jambo hili. Chunga sana juu ya watu wanaokuzunguka, hata sio watu wema. Mnaweza mkakaa kwa pamoja, wengine ni watumishi kabisa, wengine mnafanya kazi kwa pamoja, lakini hawana lugha nzuri juu ya wewe, lakini hawana mawazo mazuri juu ya wewe. Wangewaza uanguke, na ndio maana kuna wakati ukianguka, Wanafurahi kuliko uliposimama. Na ndio maana ukichelewa kuanguka, hata wanaweza ukakupaka matope ukuwa umeanguka, kumbe bado umesimama. Kumbe tamaa yao wewe uanguke, kumbe tamaa yao wewe usiendelee na safari, kumbe tamaa yao wewe ufeli. Sikiliza, ujifunze kuishi wewe kama wewe na Jehova Bwana. Jenga imani yako kwa Mungu, na maisha mengi yameangamia. Ujipange kwa upya, uinuke. Hakikisha unajipanga kwa upya, unainuka. Kinyume na hapo ndoto yako hautainua tena. Kinyume na hapo ndoto yako itapotea mazima, haitainuka tena, maana umewapenda na watu wasiotamanika kupendeka, umewaweka mabegani mwako, wamekung'ata. Sikiliza, Rose Muhando kuna wakati alisema mtu unaweza ukambeba hata mgongoni, bado atakung'ata. Kwa hiyo kuna wakati wema utafanya wema, lakini utaonekana mbaya, utafanya ubaya, utaonekana ubaya. Sikiliza, unahitaji kufanya unachojua kufanya kwa ajili ya Bwana, itakusaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno letu linasema ni nani aliye rafiki mwema juu ya maisha yetu? Na nilikwambia kifo cha Kristo Yesu kilitokana na watu walio kanisani, kilitokana na watu wa aina yake, kilitokana na watu wa lugha yake, ndiye waliyemuua. Kwa hiyo hata wewe ninayesema na wewe unaweza ukawaangalia watu kwenye sura zao ukawaona ni wema, kwa sababu wanacheka, wana meno meupe. Laiti ungejua mioyo yao, ungekaa mbali na wao. Bwana asifiwe. Nimekuonya na nimekuombea Mungu akupiganie, akutetee, akuchagulie marafiki walio bora wanaweza wakapigana pamoja na wewe kwenye vita unavyovipita, ili siku moja ukafanikiwe kile unachokitafuta katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na kutie nguvu tena. Amen.